Bato Simba inafikia kipindi lazima uwapongeze. Wanachokifanya Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni kitu special.
Bwana, baada ya michezo miwili ya kimataifa kwa Simba na Yanga ambapo waliwakilisha Tanzania vyema huko kimataifa, ambapo Simba Sports walikuwa wa kwanza kufuzu robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia watani zao Yanga kwa upande wao wakafanikiwa kujiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mbele yako ni Mwananchi Dossa, tuzungumze kwa hayo yote ambayo yametokea kwa Simba na Yanga. Bwana Dossa, mambo vipi ndugu yangu?
Ese safi, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko sawa sawa. Jumatatu leo Mwenyezi Mungu katubariki, Mwenyezi Mungu katujalia. Tumeonana tena, ni jambo la sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona tumekutana ikiwa Simba na Yanga mambo yamekuwa mazuri weekend hii Jumapili iliyomalizika. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi wanafanikiwa kufuzu robo finali kombe la shirikisho Afrika, lakini Young Africans ambao wengi waliikatia tamaa wamefufua matumaini yao ya kufuzu robo finali CAF Champions League baada ya kuifunga Al Hilal Omdurman bao 1-0 ugenini. Dossa, tumeitazama wote michezo hii ya Simba na Yanga, tuanzie wapi kwanza?
Tuanzie kokote, madhali ni timu za Tanzania, ni timu ambazo zimepeperusha bendera vema ya Kitanzania, basi haina haja ya kuchagua sehemu. Tutakapoanza itakuwa ni sawa sawa. Lakini lazima tuanzie mechi ya kwanza, mechi ya Simba dhidi ya Bravos.
Aliyeanza.
Unajua Bato, simu zimekuwa ni nyingi sana. Simu zilikuwa ni nyingi na hizi simu zilikuwa na Simba sio nzuri kikweli. Wana Simba wamenishambulia sana kwa matusi. Kabla ya mechi nilikwenda kuzungumza na kituo fulani cha habari. Mimi nikakasema kwa namna yoyote, kwa hali yoyote, Simba haiwezi kushinda ule mchezo. Lakini nikaenda mbali nikasema sioni sababu ya Simba na kufanyaje kushinda kwenye ule mchezo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake niliamini kwamba Simba anakwenda kupoteza dhidi ya nani? Dhidi ya Bravo. Lakini wana Simba waliokosa busara, baadhi ya wana Simba wamekwenda kunipromosha matusi. Niwaambie matusi yao nimeyapokea, niwaambie mimi na wao tupo pamoja, niwaambie sisi ni Watanzania wote.
Kwa utabiri wako umekuwa hewa, mnyama kafuzu sasa.
Mimi sikusema kwamba mnyama hafuzu. Mimi nilisema mnyama hawezi kushinda kule nchini Angola.
Kwa hiyo umekaa kwenye mstari wako
Nimesema hakuna sehemu yoyote nilosema kwamba leo Simba na nani hafuzu. Ila nilichokisema sioni Simba ikipata alama tatu nchini. Lakini Bato, tutoke huko turudi kwenye mpira wenye halisi
kwa mnyama mwenyewe.
kwa mnyama Simba. Wakati mechi inachezwa, kuna nyakati nilitamani kule wimbo wao. Hivi unajua Simba?
Hivi unaijua Simba?
Simba ya kimataifa. Unajua nilitamani sana kuimba, lakini sasa kwenye nyakati nyingine kuna watu wa timu yangu ya Yanga nilikuwa nao karibu.
Kuna dalili kama uko unafurahi jinsi Simba ambavyo alikuwa anacheza au Simba alivyokuwa anafuzu robo finali ukatamani kuimba, lakini ukahofia wananchi wenzako watakuhisije.
Nilitamani the way Simba alivyocheza. Ukiangalia mechi ya Simba dhidi ya Bravo, Simba ameutawala mchezo dakika zote 90. Nilikuwa na takwimu fupi ya mechi ya jana dhidi ya Simba na Bravo. Mechi Simba kwenye kuposesa ameposesa 56. Simba amepiga shuti 25. Si umeelewa? 25 kwa 10. Lakini Simba amepiga shuti on target 6 kwa 4. Lakini Simba huyo amepiga accurate pass 337. Simba huyo huyo amekwenda kufanya accuracy 83.4. Asilimia hizo. Lakini Simba huyo amepiga kona 5. Sijui umeelewa? Kona ndo kazidiwa moja na Bravo. Bravo kapiga kona 6, Simba kapiga kona 5. Lakini ukienda kuangalia kwenye offside, Simba kapiga offside 1, Bravo kapiga offside 4. Si umeelewa vizuri? Lakini ukishuka chini kwenye faulu, Simba kacheza 20, yellow card Simba kafanya 2 na red card 0 kwa 0. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kwamba Simba alikuwa ni baba wa hii mechi.
Alikuwa kiongozi.
Simba alikuwa kiongozi kwenye hii mechi. Na bahati mbaya mimi naweza nikasema Kibu hakuamka vizuri.
Kibu hajamka vizuri jana.
Lakini Kibu kama angekuwa kwenye ile hali yake ya Kibu mkandaji, Kibu angefunga hata goli 3 jana.
Kwa mnyama jana alikuwa anaibuka na ushindi mnono.
Mkubwa. Bato, kuna mambo usiyafiche. Mpira unaonekana Simba walikuwa bora ndani ya uwanja. Simba alikwenda Angola kwa mambo mawili. Moja, kupata pointi moja, pili kwenda kufuzu hatua robo finali. Lakini kwenye mipango yake yote Simba amefanyaje? Amefanikiwa. Lakini kama Simba kupitia kwa Kibu Denis kama angekuwa bora zaidi, Simba angekwenda kushinda mchezo. Kwa mimi niwapongeze sana watani zangu. Wamefanya kazi kubwa, na kazi aliyoifanya Simba tangu tunapata uhuru 1961 hakuna klabu yote kutoka Tanzania iliyofanya mambo.
Dosa. Hakuna klabu yoyote Tanzania ambayo ishawahi kufanya kama ambayo Simba wamelifanya.
Unakataa? Ngoja, unakataa?
Dosa, si umeongea?
Ndio nimeongea sasa, wewe unakataa.
Kumbe Yanga pia hawajawahi kufanya kama hivi.
Bato, Simba mpaka sasa amecheza robo finali 7 kwenye hii miaka ambayo sote tuna akili timamu. Na kwenye miaka ambayo Instagram iko online. Na kwenye miaka ambayo YouTube inafanya kazi vizuri. Na kwenye miaka ambayo Facebook unafanya kazi na WhatsApp unafanya kazi vizuri. Lakini Simba pia ukienda kumwangalia Bato amecheza robo finali mara 6 mfululizo. Nitajie simu yote kutoka Tanzania kucheza finali, robo finali kama hizi.
Hakuna.
Namungo kacheza, Azam kacheza, Ihefu kacheza.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Nani kacheza mashindano kama hivi?
Yanga pia hajacheza.
Wewe ndio umetaja. Wewe ndio umesema, lakini nimekwenda mbali wapi?
Naona umeenda mbali sana. Ungeanzia karibu.
Nimekutajia Kosi kacheza.
Hamna.
Eh?
Hakuna.
Namungo kacheza.
Hakuna.
Azam kacheza.
Hakuna.
Timu gani? Mtibwa kacheza. Nimekutajia timu kongwe hizo. Wamecheza.
Na Yanga pia akiwemo.
Hakuna klabu yoyote ambayo imefanya jambo ambalo amefanya Simba Sport Club kwenye mashindano ya kimataifa. Simba kilichobaki anatakiwa kutuhakikishia sisi kama Watanzania kwenda kucheza hatua mpaka fainali.
Fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Basi.
Sio kuishia robo.
Sio kuishia robo, kwa sababu hii robo kwa Simba imezoleka. Ni hali tu ya kawaida, ni sawa sawa kama vile mgonjwa kuhitaji uji. Si umeelewa vizuri? Lakini inafikia kipindi lazima tuwapongeze wana Simba. Ifikia kipindi lazima tuwapongeze kama Simba Sport Club. Wamecheza kimikakati, wamefuata walichokifuata, wamefanikiwa. Kwa hiyo lazima tuwapongeze bado.
Sasa ukiangalia kwa namna ambavyo Simba imecheza katika michezo hii ya kombe la shirikisho hatua ya makundi mpaka kufuzu robo finali, unaiona Simba ya aina gani msimu huu? Kwa hapa ambapo umepaona, unaona kuna kitu gani cha Simba msimu huu?
Ni surprise, ni surprise kwa sababu kabla msimu kuanza, nakumbuka nilishawahi kuzungumza naye Bato, nikakwambia katika assessment tuliyofanya duniani kote hakuna timu iliyosajili wachezaji 10 plus alafu timu hiyo ikaimarika kwa msimu husika. Nikakurudisha, nenda kwa Chelsea, ndani ya misimu mitatu inakusanya kijiji cha wachezaji lakini bado ina struggle. Lakini angalia Simba. Simba kwenye ligi kuu nchini Tanzania inaongoza ligi. Lakini kwenye kundi kombe la shirikisho kwenye kundi lao inashika nafasi ya pili. Na naamini for sure kabisa, na naamini Simba anakwenda kuongoza ile kundi. Na naamini hilo. Simba anakwenda kufanyaje? Na moja jambo baya kama Constantino kumwacha Simba kuongoza ile kundi.
Atakuwa baya kivipi Dosa?
Sana sana. Ubaya utakuja kwa maana moja. Simba kwenda kuongoza ile kundi. Tafsiri yake kwamba Simba anaenda kuanzia michezo away ugenini huko.
Ugenini na kibonde leo.
Asona kibonde na timu itakayoshika nafasi ya pili. Anakuja kumalizia mchezo Simba nyumbani. Nitajie hesabu kwenye mechi 10 Simba kapoteza ngapi nyumbani?
Nakumbuka mwisho ilikuwa kama ya Al Hilal Al Dumani. Al Ahli ilikuwa ya kombe la ilikuwa ni African Football League kwa Mkapa ile.
Hiyo ni mechi ya kirafiki.
Kama hivyo Simba na kufa mbili.
Simba kwenye mechi 10 za kimataifa kapoteza 3. Tafsiri nini? Tafsiri yake Simba ana uwiano mkubwa au uwiano mzuri kucheza nyumbani kuliko kucheza. Kwa maana hiyo kama Simba kiongoza kundi, Simba anaenda kucheza nusu finali. Bato, unanielewa vizuri? Kama Simba kiongoza kundi, Simba anaenda kucheza
Dossa. Ushaipeleka Simba nusu fainali tena wakiongoza hapa.
Bato Simba inafikia kipindi lazima uwapongeze. Wanachokifanya Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni kitu special. Sisi umeelewa? Sisi tunacheza kutafuta robo finali, lakini Simba anacheza kutafuta nusu finali. Simba robo finali sio maisha yake. Sisi umeelewa vizuri? Simba tafuti robo finali, Simba anachotafuta yeye ni nusu. Kwa hiyo lazima mpongeze. Na mimi ndio maana nikasema kama ikitokea Simba anakuja kuongoza kundi, tunaishuhudia Simba inacheza nusu finali.
Kama ikiongoza kundi Simba mwaka huu nusu fainali
Na nusu finali ndio inaanza finali. Kwa hiyo Simba yeye mwenyewe kwenye akili yake anaamini mimi nina deni kutoka kwa Yanga.
ya kulipa
Kwa sababu Yanga inamwangalia tu Simba anavyofurukuta. Lakini yeye anajipigia mahesabu kwamba mimi nimeshacheza finali ya hili kombe. Tena sio muda mrefu, juzi. Umeelewa vizuri? Juzi ambao wewe una akili na mimi nina akili. Ambao kumbukumbu kwenye Instagram zipo. Achana hiyo miaka 93 sijui 90 ngapi. Sisi ambao pengine kwa tunauelewa wa akili. Si umeelewa Bato? Kwa maana ikitokea Simba anaongoza kundi, Simba mpeleke nusu finali. Na huko nusu finali huko
ndio kuna za fainali
braza, mimi nimesikia interview ya Kibu
ya jana ya juzi,
juzi kabla ya mechi ya jana. Kibu anasema ninachokitaka mimi ni kombe la Afrika. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Kibu anataka kuwalipa kisasi Yanga. Si ndio? Yanga zikacheza finali na kapata habari kacheza finali hizi mbili, moja imefanyika Benjamin Mkapa, mbili imefanyika kule Algeria. Si maneno hivi. Kwa maana kama Yanga angekuwa yuko bora kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Yanga angerudi na lile kombe. Kwa maana hiyo Kibu amekaa, amefikiria akasema mimi kupitia kwa Simba yangu ninachotaka kwenda kuwaziba masikio mashabiki wa Yanga, kwenda kuvunja historia ambayo Yanga ameitengeneza kwenye hii miaka 2000, kwenda kucheza hatua ya fainali. Sisi tunataka kombe. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe, lakini kuna surprise kubwa safari timu kutoka Tanzania itaenda kufanya kwenye mashindano ya kimataifa.
ndio huyo mnyama anaileta kombe la shirikisho barani Afrika.
Ah, wewe ndio umesema, wewe ndio umesema.
Mji utasimama.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema.
Sasa Kibu sikasema kama unalitaka kombe.
Bato, fikirisha akili yako. Yanga kacheza fainali ya kombe la shirikisho, kafungwa moja, kashinda moja. Lakini Yanga anarudi kutoka Algeria moja kwa moja anaenda White House. Fikirisha akili yako tena, kama Simba anachukua ili kombe,
Mji utasimama huyo sasa.
tutapewa mapumziko siku 7. Yaani itakuwa kama vile kafaa kiongozi wa nchi.
Mtajifichia wapi wananchi?
Mwenyezi Mungu apishie mbali. Kama ninavyojua watu wa Simba, matusi, kejeli, dharau, tutakaa wapi?
Mtakaa wapi ndugu?
Sijui, lakini sifikie huko. Tunatamani historia kwa nchi ya Tanzania iandikwe kupitia kombe la shirikisho. Lakini kuna nyakati sisi kama wapinzani wa Simba tunatamani Simba sichukue lile kombe.
Kumbe shida ni kwamba kwenye hii michuano ya kimataifa ni kwamba kila mmoja hatamani mwenzake aanze, anatamani yeye ndio awe wa kwanza kuleta kikombe afu mwenzie afuatie.
Ya, ndo huo ndo utani wa jadi
Kwa hiyo Simba akianza kuleta kombe la shirikisho au Yanga akianza kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika, lazima mwingine imchome.
sana
Na Simba sasa hivi anaumizwa na mafanikio ambayo Yanga aliyacheza mwaka juzi ya kufika fainali kombe la shirikisho.
kabisa. Simba anaumia.
Na ndio maana anakaza.
Sio Simba, sio mashabiki wake, wanaumia kuona namna gani Yanga alichokifanya misimu mitatu nyuma. Na akikuwa bahati mbaya ni kwa sababu ya uwekezaji wa GSM kwenye klabu ya Yanga. Amefanya kazi kubwa sana. Tulikuwa tuna wachezaji bora, tulikuwa kina Fiston Kalala Mayele, kina Nondo hapo kwenye ubora wao, kina Dijuma, kina Nomalisa nadhani kina Faisal Salum alishia katikati, lakini tulikuwa bora sana. Kwa hiyo lazima tukeshimu kile kipindi. Kwa hiyo Simba anachotaka yeye ni kuja kufanya mageuzi. Je, ataweza? Namuona Simba kaingia robo finali, lakini pia namuona Simba anakuja kumaliza mchezo nyumbani dhidi ya Constantino. Wale Constantino sijui. Yaani kama kuna namna wanatakiwa waifanye ni kukaa na Simba. Namna yote wakawa wasifungwe goli nyingi.
Wajenge.
Wayajenge. Lakini kama kisubutu kuja kuleta upinzani dhidi ya Simba, anakuja kuadhirika hapa. Kuna watu walikufa saba hapa.
Kwa Mwarabu akaja kufa za kutosha.
Kuna watu walikufa saba hapa. Mwarabu kitakachomuua zaidi si alifunga Simba kule. Si ndio?
Moja bila ile.
Mbili.
Na iko mbili.
Sio moja. Mbili. Kwa maana hiyo Simba anataka kuja kulipa kwanza ule mtaji wa goli mbili alofungwa kule.
Bato tunaenda sawa. Alafu pia Simba anataka kuja kulipa, kuja kumuonyesha Constantine kwamba Simba ni timu gani katika bara la Afrika, katika nchi ya Tanzania.
Wanakuambia yoyote ambaye alitia mguu katika ardhi ya Angola kuminyana na Bravos hakutoka salama. Yaani ukianzia kwa Coastal Union alikiona kwa alipigwa tatu, kija kwa Constantine alitandikwa pale, kwa Faxini alitandikwa pale, mnyama pekee ndio ametoka salama. Ndio nataka kumaanisha kwamba Simba msimu huu iko bora sana ndani, lakini pia hata nje, kwa sababu ukiangalia vilabu vyote ambavyo vimekanyaga pale vimechapika, kasoro mnyama pekee.
Simba yuko bora kucheza kwenye nchi ya Angola, hususan na wale jamaa Bravo. Bato Bravo ukiuangalia kwa jicho dogo utaona ni timu ya kawaida sana, lakini ni timu ambayo ina chemistry ya Brazil na Ureno. Na ndio maana ukiangalia transition yao wanaofanya Bravo ya kibingwa sana, ya kikubwa. Umeelewa vizuri? Ya kikubwa. Unaona kabisa sambusa zinapigwa pa pa pa. Kwa hiyo kama Simba ingekuwa ni timu dhaifu jana, kama timu ingekuwa Simba ni timu dhaifu, tungeshuhudia makubwa jana. Lakini angalia uimara wa Simba kwenye ulinzi, lakini angalia uimara wa Simba kwenye goalkeeper, angalia kwenye midfield Yusuf Kagoma anavyokwenda kuharibu mipango ya Bravo. Kwa lazima uheshimu Simba, wamekwenda Angola hawakufungwa. Licha tu kwamba hawakufungwa goli nyingi, lakini hawakufungwa kabisa. Hakuna timu iliyotoka salama pale. Umetaja Coast, umetaja Constantine ambaye anaongoza kundi lao na alikufa chuma tatu. Lakini Simba angalia dominated ya mpira dakika 90 amemuongoza Bravo. Kila kitu amemuongoza Bravo. Simba alichozidi ni faulu, kacheza 20 na jamaa kacheza faulu 10. Na hiyo ni kazi ya Kagoma hiyo. Lakini Simba kazidiwa kwenye kona, kapiga kona 5, jamaa kapiga kona 6.
Dhahiri ya kwamba Fadlu Davids ambaye alikuja Simba, watu wanakuambia kwamba huko alikotoka kote hana historia ya kuwa kocha mkuu ndani ya Simba Sports Club, kapewa nafasi, kaheshimika na kafanikiwa kupeleka Simba robo finali. Sasa nadhani kwamba Fadlu amejiuza ndani ya Simba na thamani yake imepanda.
Bato, hata mimi sikuwa na ndoto za kuwa msemaji. Lakini kuna nyakati Mungu anakuonyesha njia yako sahihi ni ipi.
Kwa Fadlu kaonyeshwa njia sahihi.
Basi. Yaani ukianza kujaji huko hakuwa kocha mkuu huko, hiyo hai make sense. Unatakiwa ujaji kwa namna anachokifanya kwa wakati huo. Mimi juzi niliwahi kukwambia moja jambo ambalo litanishangaza ni kuja kumshuhudia Fadlu Davids kutokuwa kocha bora wa nchi yetu msimu huu. Kocha mwenye mipango, kocha mwenye mbinu. Angalia kocha yani yuko very very smart. Anaangalia kabisa timu hivi sasa inahitaji nini. Anaangalia kwamba Simba hivi sasa inahitaji kitu gani. Akisema inahitaji ulinzi, anahitaji kulinda, basi anaamua kufanya mabadiliko. Wewe Chazi au toka, Okejepha ingia, tunataka kushinda hii mechi. Hakuna namna nyingine yoyote zaidi ya nini? Kwa hiyo lazima ukubali kiwango anachokifanya. Achana hayo mambo kwamba alikuwa kocha msaidizi, alikuwa sijui nini. Hayo hayasaidii. Hakuna kocha aloanza kuwa kocha mkuu. Hata Arteta ambaye unamzungumzia wa Arsenal, ambaye anawasumbua Waingereza, hakuwahi kocha mkuu, hakuwahi kuwa kocha mkuu. Si yule pale Arteta, yule pale Erik ten Hag hakuwahi kuwa kocha mkuu. Hawa wote walipita kwenye mikono nani? Ya Carlo nani? Pep Guardiola.
Sasa hivi wanasema
Zidane yule pale kabla ya kuchukua UEFA Champions League mara tatu mfululizo, dunia nzima kuna kocha alofanya hivyo. Lakini Zidane pia hakuwahi kuwa kocha mkuu. Aliwahi kuwa kocha kama msaidizi wa Carlo Ancelotti. Kwa hiyo lazima ukubali ubunifu, lazima ukubali namna kocha wa Simba Fadlu Davids anavyofanya ndani ya klabu ya Simba.
Bwana Che Malone Fondoh amekuwa mtu wa makosa makosa sana. Baadhi ya wana Simba sasa hivi wanakuambia kwamba huyu Che Malone sasa viongozi watafute namna atafute mbadala wake msimu ujao, afai kuendelea Simba. Makosa amekuwa mengi sana. Che Malone Fondoh jana anachomesha tena, anatoa pasi, wanakuambia assist yake ya 4 kimataifa msimu huu. Ana assist ya 4 beki wa Simba anatoa kwa wapinzani.
Bato, hakuna beki ambaye hafanyi makosa. Sio umeelewa vizuri? Hakuna beki ambaye hafanyi. Mabeki wengi wanafanya makosa. Na makosa ni yale yale ya kupiga back pass watu wanaenda kufunga. Tangu huko tulikuwa tuna beki mmoja anaitwa nafikiri kama sio Ninja, sikumbuki vizuri, lakini pia kuwa anafanya yale mambo. Kwa hiyo kila anachokifanya nani Che Malone Fondoh ni jambo ambalo linatokea kwenye mpira, ni makosa ya kimpira. Si unaona? Lakini amefanya kosa, sawa, amefanya kosa moja. Jiulize amelinda mangapi?
Bato, kuna nyakati lazima uheshimu mambo ya mtu anayoyafanya.
Kwa wana Simba wao wapole, watulie.
Sijui wana Simba wana shida gani? Sijui. Sijui tunazidiana kutambua mpira, sijui. Lakini makosa aliyofanya Che Malone Fondoh ni makosa ya Sergio Ramos, beki bora duniani kashafanya, Nemanja Matic kashafanya kwa Fernando Torres.
Wanakuambia kwamba ya Che Malone amekuwa kujirudia sana. Yani amekuwa na muendelezo, yani ana muendelezo
Bato, Che Malone sio malaika. Hayo maendelezo waambie Simba kaifungisha wapi? Anafanya kosa hilo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mwisho wa siku Simba ilifanyaje? Simba imeimarika sana kwenye eneo la ulinzi. Simba ya msimu uliopita Bato ilikuwa haishindi bila kuruhusu magoli. Na sio goli moja tu. Nenda kaangalia hata mechi ya kwanza ambayo ukuta ulikuwa Che Malone Fondoh dhidi ya nani? Eni Kinonga. Simba anacheza na Mtibwa kule Morogoro. Simba anashinda goli 4 anaruhusu goli. Lakini sasa hivi mtu anafanya kosa moja. Ni jambo la kawaida. Wana Simba wakae watulie. Watakao iombe Mungu timu yao. Kuna surprise inaweza ikaja kwenye nchi.
msimu huu. Okay. Young Africans kwa upande wao wanafanikiwa kupata ushindi muhimu tunasema ambao unawawekea mazingira mazuri kufuzu hatua robo finali, kwa sababu mchezo wa mwisho wanamaliza wakiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya MC Alger. Yanga anamfunga Al Hilal Omdurman ugenini. Stephane Aziz Ki anatia kambani. Wananchi wanakuambia mahesabu yanaelekea vizuri sasa. Mechi ya mwisho akimchapa MC Alger, basi Young Africans moja kwa moja ya robo finali. Young Africans alama zao 7, MC Alger alama zao 8, lakini juu Al Hilal Omdurman ameshavuka na alama zake 10. Bwana, Young Africans hesabu zao zinaenda vizuri, mnaelekea vizuri.
Yanga tunacheza robo finali. Yanga tunakwenda kukifanya kitu ambacho tumekifanya msimu uliopita. Hilo halina upishi wala halina upinzani. Tunajua dhamira ya wapinzani, wanatamani tutolewe.
Wapinzani wapi sasa?
Wapinzani upande wa pili tunajua. Lakini Bato, lazima uwaambie watazamaji wako, wawe wa Simba wawe wa Yanga, kwamba Yanga jana amecheza kikubwa. Yanga jana akacheza kiume. Kuna mechi ukiziangalia nyuma, hususan mechi ya Mazembe, Yanga kuwa anapata nafasi sana anashindwa kuzitumia. Lakini angalia jana, nafasi ile aliyopata Stephane Aziz Ki ndio imekwenda kuimaliza mechi. Nafasi ile aliyopata Stephane Aziz Ki ndio imekwenda kutupeleka sisi robo finali. Bato, nisikilize. Kama tukishindwa kucheza robo finali, mkataba wangu mimi na wewe ufe.
Mkishindwa kucheza robo finali klabu bingwa Afrika, mkataba wewe na Battle TV ufe.
Ufe. Ufe.
Kwa nini ufe?
Tunacheza nyumbani.
Kimefungwa nyumbani, mnakumbuka kwamba huu ni mpira miguu Dossa, huu ni mpira Dosa.
Bato. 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 Bato, huu mpira wa miguu. Lakini kwenye hii michezo 80% mtu anashinda nyumbani kwake. 80% mtu anafuzu wa robo finali nyumbani kwake. Ndio maana nikakwambia sisi tumeshavuka robo finali. Sisi ilikuwa tunahitaji alama hii moja. Hata tungepata alama moja zidi pale, Mwarabu hapa Msalija angekufa zaidi ya goli 4. Tulianza hesabu yetu ya kwanza tumeanza zidi ya TP Mazembe. Tulivyopata alama moja, na sisi tulimwapia Mwenyezi Mungu, kama tukipata alama moja zidi ya Mazembe kule Kongo, sisi tunakwenda robo finali. Tumepata moja, tumemwambia Mazembe, umetupa alama moja, tunakushukuru, njoo kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunahitaji hizi, tutakuwa na ngapi?
4
Tumeshinda juzi, tuna ngapi?
7 3 3.
Tunahitaji ngapi? Tunacheza robo finali. Tunacheza robo finali.
Njia nyepesi kwa Yanga.
Tunacheza robo finali. Iwe kwa ajili ya tundu la sindano, iwe kwa dua, iwe kwa uchawi, iwe kwa miujiza, tunacheza robo finali.
Liwalo na liwe, vyovyote na iwe.
Tunahitaji kutengeneza standard ya kucheza robo finali mara ya tatu mfululizo.
Mwe kama Simba.
Wenzetu Simba wako mbali. Hilo mimi siwezi hata nikalificha. Hilo kuna mtu anaweza akalipindisha kwamba Simba akacheza robo finali nyingi kuliko sisi. Mimi hilo siko. Simba ametuzidi kwenye kucheza robo finali. Tulichomzidi Simba sisi ni kucheza nusu finali na kucheza finali. Lakini pia na kushinda katika mchezo wa finali. Lakini kwa idadi kubwa ya robo finali, Sisi lazima tufanye kila aina hali tuhakikishe tunakwenda kuvunja utawala wa Simba kwenye kucheza robo finali mara nyingi mfululizo. Na si rahisi, kwa sababu ili tumpite Simba na lazima tukubali kwamba Simba aache kushiriki mashindano ya nini.
Kimataifa.
Lakini kwa Simba hii, Simba itaendelea kucheza sana hatua ya robo finali. Lakini Bato, mchezo wenyewe ulikuwaje? Mchezo ulikuwa bora sana, hususan kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza naamini mwalimu Said Romavic aliwaambia wachezaji wake kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kama tukikosa goli kipindi cha kwanza sisi hatushindi dhidi ya wajamaa. Kama wajamaa wakitutangulia kutufunga kabla yetu, sisi hatushindi dhidi ya wajamaa. Ndio maana unaona Yanga kipindi cha kwanza imekuja kwa pressing ya hali ya juu. Na kitu kibaya ambacho kimeongezeka ndani ya Yanga ni kule juu. Unaweza ukawaona Yanga kwenye lineup ya ulinzi hawafanyi vizuri, lakini Yanga kuwachukua kwenye eneo la midfield kwenda juu, Yanga wako bora sana.
Wanakuambia Stephane Aziz Ki kama kazaliwa upya. Jana alikuwa mchezaji hatari sana jana.
Kile ndo tunachokijua kwa Stephane Aziz Ki. Kile ndo tunachokijua.
Baada ya wananchi kumsema sana, kijana kaanza kurudi sasa.
Tumesema sana na unakumbuka tuliwahi kusema kwamba ifikie wakati Hamisa Mobetto hatumuoni, hatutaki kumuona kwenye majukwaa yetu. Yupo sasa hivi.
Haonekani.
Yupo.
Haonekani.
Haya, aonekane pale.
Kijana alikuwa anakosa fitness, alikuwa anatetemeka, sasa hivi kakaza.
Tuachane nayo. Tuwapongeze wachezaji wetu. Wachezaji wetu wamekwenda kufanya kazi ambayo sisi kama Yanga tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu. Wachezaji jana wameonyesha namna gani wanaweza kuipambania klabu. Wachezaji jana wameonyesha ni namna gani logo ya klabu ina thamani kubwa kwenye bara la Afrika. Kwenda kuifunga timu ambayo tangu mashindano haya yameanza haijafungwa sio jambo dogo.
Kabisa.
Watasema oh, sio mechi ilikuwa hivi, mechi hivi, lakini lazima tukubali ubora wa Yanga hivi sasa umeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Eneo la mbele, eneo la ushambuliaji. Ingawa huku nyuma bado tuna kazi ya kusema. Tuna kazi ya kusema, lakini sasa lazima tukubali kwa kiasi kikubwa sana Yanga imeimarika kwenye hatua hizi.
Ya kusema. Wanakuambia juzi nilikuwa namsikia ndugu yako Mikoi anakuambia Yanga imempigia magoti Ibenge. Hivi inawezekana kumbe kwamba kama kukuwa na maelewano ya pande mbili, maana kuna watu wanakuambia Ali Hilali mbona kama leo wamecheza kawaida sana, so wale tuliowajua sisi, so wale tulioona kwa Mkapa.
Ni mawazo yake, ni mawazo yake. Na Bato, huwezi kuweka sawa wanaojua na wasiojua hata siku moja. Ukisoma hata vitabu vya dini vinatuambia kabisa wanaojua na wasiojua ni watu tofauti.
Kwa ndugu yako hajui.
Wewe umesema huyu si ndo alosema kwamba Yanga ikipata pointi ngapi? Ngapi? Na nakumbuka kile kipindi alifanya na wewe. Ikipata pointi ngapi?
Tatu.
Eh?
Tatu.
Afanywaje?
Hata hapo viboko hapa mpaka Mbagala.
Mwisho wa siku Yanga ana ngapi hivi sasa?
7.
Kapigwa viboko.
Yupo.
Ndo akili za yule bwana.
Mimi leo namfuata.
Achana naye.
Mimi nataka niende pale na fimbo yangu.
Bato.
Sikiliza nikwambie.
Bato mwenye, sikiliza, sikiliza. Mwenye kujifananisha na watu fulani basi ipo pamoja nao. Wewe ukijifananisha na Kisugu basi utakuwa sawa sana Kisugu. Sisi tunafundishwa kwenye imani yetu ya dini. Mwenye kujifananisha na watu fulani basi ipo pamoja nao.
Nao.
Ukijifananisha na watu wa peponi pia utakuwa mtu wa wapi?
Peponi.
Ukijifananisha na chizi pia utakuwa.
Chizi.
Lakini Waswahili wanasema ukitembea na mwizi pia utakuwa.
Mwizi.
Sasa wewe unaenda kwa yule mwenda wazimu utakuwa mwenda wazimu.
Mimi nataka niende na fimbo yangu pale. Niambie Kisugu, lala pale. Luka kichula nikutandike kama atakubali.
Shida ya Kisugu amekunywa maji ya bendera. Shida ya Kisugu ni amekunywa maji ya nini?
Bendera.
Ya bendera. Yaani anakosa kabisa kuheshimu mpira. Anakosa kabisa kuheshimu taasisi fulani. Anakwenda kuchukua maiki, anaamini kwamba yeye anazungumza peke yake. Lakini dunia nzima inamwangalia. Watu kutoka US, watu kutoka sijui Canada, sijui wapi, wote wanaangalia ule ujinga wake anaofanya. Hivi kipindi lazima tuheshimu. Kwenye miaka yake alozaliwa kwa mara ya kwanza kwenye timu kutoka Tanzania anaishuhudia Yanga kucheza fainali ya kombe la Afrika. Alafu wewe unakuambia Yanga ikipata pointi 3 sio achapwe bakora kutoka Posta mpaka kwao Mkugule. Ana akili wewe?
Okay. Dossa, unatamani kipi kifanyike katika mchezo wa mwisho wa Young Africans kufuzu robo finali katika uwanja wa Mkapa dhidi ya MC Alger?
Bato, kuna jambo hapa nitalisema ingawa baadhi ya mashabiki wa Yanga watamind. Lakini mimi nataka kusema Mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga.
Chengine hicho Dossa. Mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Simba wanaipenda timu yao. Mashabiki wa Simba hawaangalii kwenye hali gani, wanaiunga mkono timu yao. Mashabiki wa Simba wanajaza uwanja. Sisi juzi tumekwenda kucheza na bingwa wa Afrika mara 5, tumeshindwa kujaza hata nusu, hatujafika kwenye uwanja wa Dimba Benjamin Mkapa. Unasemaje mashabiki yao? Wanaipenda timu yao. Lakini wao mashabiki ukienda ukikosoa sehemu, wao ndo wanakutukana. Wao ndo wa kwanza kuwakwambia wewe ni mamluki. Kama wao sio mamluki, kwa nini hawaendi uwanjani? Sasa ni waombe mashabiki wa Yanga, na sio ombi, tunawahitaji wao kuliko kitu kingine chochote. Tena Bato kapelekea hizi salamu, kawaambia yule jamaa kachafukwa. Kafanyaje?
Kachafuka.
Leo nimeamka vibaya. Twende tukavunje utawala wa Simba kwenye eneo la mashabiki. Juzi kabla ya mechi ya Mazembe nimemwangalia afisa habari wa klabu yetu anafanya kazi ya hamasa mpaka kwenye jua, mpaka kwenye mvua, akiamini mashabiki wa Yanga watakuja wengi uwanjani. Lakini angalia walichokifanya.
Mashabiki wanaiangusha klabu.
Sana
Wanaangusha viongozi.
sana.
Kwa nini sasa?
Sijajua wana shida gani.
Au hawana hela?
Siamini kwenye hilo. Siamini. Siamini. Lakini pia kuna wakati utanifikirisha. Kwa sababu mechi ya Mazembe kiingilio kwa Yanga kiliwekwa shilingi 3,000 mzunguko.
Watu pia hawana wananchi.
Ina maana 3,000 wanashindwa kuna kujaza uwanja.
Labda ni wananchi wa hali ya chini labda.
Yaani mimi natamani sana Ali Shabani Kamwe anipe ridhaa kusema nao mashabiki. Watachukia, watatukana, lakini kwenye hili mimi nitadili nao.
Labda wana mashabiki wa Simba wa Yanga wajifunze kwa Simba.
Exactly kabisa. Muangalie Simba akitaka mechi. Muangalie Simba akihitaji kuvuka hatua fulani kwenda fulani. Simba anajitolea. Angalia mechi ambayo ilifika kombe la AFL hapa. Mashabiki wa Simba wote mpaka wengine walibaki nje wanajaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ina mashabiki wangapi? 60,000. Ni viwanja vichache sana kwenye bara la Afrika vyenye kufikia mashabiki 60,000. Sisi tumepata baraka hiyo ya kuwa na uwanja mkubwa. Kwa nini hatujazi uwanja? Mashabiki wa Yanga wana shida gani? Usicheke. Afisa habari anafanya hamasa kubwa. Anafanya juani.
Jua kali do.
Jua sio jua kali bwana. Kwa hiyo Simba waone kama kwenye jua kali.
Mwaka umeanza vibaya. Hawana hela. Jana
Hii bado nisikilize, hii ni kasumba tangu msimu uliopita. Kwa hiyo waambie mashabiki wa Yanga, wapelekee salamu kwamba Dossa anasema bora mashabiki wa Simba kuliko mashabiki wa Yanga.
Lime
Wakiuliza kwa nini, waambie mashabiki wa Simba wanajaza uwanja kuliko mashabiki wa Yanga.
wa Yanga.
Na kama wanataka wao kuwa bora zaidi ya Simba, waende wakajaze nini?
Uwanja.
Uwanja. Wasiongee tu mitaani, wasipende timu nyumbani.
Dossa limeisha hiyo.
Wewe ndio unaona limeisha. Lakini mimi ninavyojua mashabiki wa Yanga wana visirani, wana visiriba, hawatakwenda uwanjani.
Na watakutukana.
Na watanitukana pia kwenye mitandao ya kijamii.
Hatari sana hii. Wabishi wananchi.
Wanaiangusha sana timu.
Wananchi wabishi.
Sana. Tena kama kuna vipande wakatie kati hapo. Bwana afisa habari wa mashabiki asema nyinyi mnazidiwa na Simba kwenda uwanjani. Kama mnaweza twendeni tukawalipe kisasi tarehe ngapi? Tarehe 18 Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Tunataka kushuhudia dimba la Benjamin Mkapa linakuwa full house. Tuo tumewekewa 3,000, tuo tumewekewa shilingi ngapi? 5,000. Lakini ni lazima sisi kama Yanga twende kujaza nini?
Wa.
Uwanja.
Bwana Dossa, niseme shukran sana. Leo imekuwa siku nzuri sana ndugu yangu. Zaidi Jumatatu ya leo mambo yatakuwa mazuri sana. Bwana, shukran sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana. Shukrani bwana.
Asante. Mbona shukrani nyingi? Unataka kusemaje Bato? Eh?
Hamna. Hamna maneno. Sawa.
Basi kata kipindi.
Sawa, imeisha.